Karibu tena kwenye Baletse Tales, ambapo si hadithi tu tunakusimulia, bali tunaufungua moyo wako pole pole, tukiufanya usahau dunia kwa dakika chache ili uelewe kuwa mapenzi yana sauti, harufu, ladha na hata midundo. Leo tunakupeleka kwenye dunia ambayo haijawahi kuchezwa redioni, dunia ya kijana mwenye maneno yenye sumaku na msichana aliyezaliwa na damu ya ujasiri, tomboy wa ukweli. Hii si hadithi ya usaliti wala machozi ya majuto. Hii ni hadithi ya mapenzi yasiyo na kivuli cha hofu. Hadithi ya sauti ya mashairi inayovunja ukuta wa tabia ngumu. Hadithi ya mapigo ya mioyo miwili isiyofanana, lakini iliyojifunza kupiga mdundo mmoja, dundo la upendo wa kweli, upendo wa kuelewana. Mimi naitwa Judith, na kwenye Baletse Tales leo nakusogeza karibu kabisa na penzi ambalo halihitaji kioo ili kuonekana, linahitaji moyo tu unaojua kusikiliza. Jina lake ni Zayn Irombe, kijana wa sura ya kuvutia, mwenye macho ya upole lakini moyo wa moto. Alizaliwa na vipaji viwili ambavyo wengi hawakuwa navyo: sauti tamu kama midundo ya ngoma ya asili na kipaji cha kutunga mashairi ya kimahaba kwa ustadi wa kuvunja kinga ya roho ya mwanadamu. Kila alipotamka beti, moyo ulitulia kama maji ya kisima, na kila binti aliyemsikia alihisi kutawaliwa na upepo wa penzi asiyoweza kuupinga. Lakini Zayn hakuwa mjinga wa mapenzi. Alijua maneno ya mahaba yanaweza kuwa upanga wenye makali mawili, lakini kwa Zayn mashairi yalikuwa silaha ya kuponya. Kisha akamtazama yeye, Nayla Kipusa, tomboy halisi, mwenye sura ya kung'ara, japo alikataa kuvaa viatu vya kisichana. Alivaa mashati makubwa, suruali zilizomtosha vibaya, alitembea kama mwewe na hakuwahi kutabasamu mbele ya mvulana yoyote, hata wazuri kama nini. Wanaume wengi walijaribu kumweka sawa, lakini aliwazima wote. Wengine walimwita kiburi, wengine waliogopa hata kujaribu. Siku moja, wakati wa bonanza la vijana mjini Moronda, Zayn aliitwa asome beti za mapenzi jukwaani. Aliposimama na kuanza, "Moyo wangu ni funguo ya sauti, lakini wewe ni mlango uliofungwa kimakusudi. Hata mbingu zinapoangusha mvua ya upole, wewe hunywi, unakataa kupenda kwa hofu ya kupotea." Nayla alipigwa kama radi. Alikuwa amesimama nyuma ya jukwaa akimeza mate polepole. Kwa mara ya kwanza, moyo wake ulitaka kusikiza zaidi badala ya kupinga. Kwa mara ya kwanza alihisi hajui jinsi ya kutetea tomboy wake. Baada ya tamasha, Zayn alimfuata kwa staha. Hakumrushia mistari kama wengine. Alinyamaza. "Una kitu cha kuniambia au umekuja kutazama viatu vyangu vya duka la wanaume?" Nayla alitoa kebehi. Zayn akatabasamu. "Sijaja kuangalia viatu, nimekuja kusikia mapigo ya moyo wa tomboy anayeficha tabasamu zuri kuliko jua la asubuhi." Nayla alinyamaza. Kisha Zayn akachukua karatasi, akaandika shairi moja fupi akampa. "Usivae suruali kubwa kuficha ukarimu. Sauti yako inaweza kuwa moto kwenye usiku wa baridi. Wengi walikimbia kwa kuwa walitafuta maua. Mimi natafuta mti wenye mizizi, ulio imara kama wewe." Nayla hakucheka, hakucheka hata kidogo, lakini hakuondoka pia. Badala yake alisema kwa mara ya kwanza kwa sauti ya pole, "Kesho saa 2 jioni, uje utembee nami, si kwa sababu ya mashairi yako, bali kwa sababu unataka kujua kama kweli unaona ndani ya moyo wangu." Saa 2 kamili jioni, Zayn alijitokeza kama alivyoahidi. Hakuwa amevaa rasmi kama kwenda date ya kawaida. La hasha, alijua anayekutana naye si binti wa kupenda maua makundu na harufu ya vanila. Alijua Nayla ni tofauti. Alivaa sweta laini ya kijivu, suruali nyepesi ya kijani na viatu vya kuendesha baiskeli. Alimkuta Nayla tayari anapasha misuli joto uwanja wa shule ya zamani ya sekondari, ambayo sasa ilitumika kwa shughuli za vijana wa mtaani. "Leo si siku ya mashairi. Leo nitakufundisha kufanya push-up bila kulalamika," Nayla alisema huku akimnyoshia mikono kama mwalimu wa mazoezi ya kijeshi. Zayn akacheka.
Na mimi nitakufundisha kusikiliza moyo wako ukizungumza, hata bila shairi. Nayla alikenua kidogo, tabasamu la upande mmoja kama mtu anayejaribu kujizuia kupenda, lakini moyo umeshaanza kuasi. Walifanya mazoezi kwa dakika 40. Nayla akiwa mkali, Zayn akijitahidi kumudu. Jasho lilitiririka, lakini kwa Zayn jasho lilikuwa gharama ndogo ya kuwa karibu na Nayla. Na kwa Nayla haikuwahi kutokea kijana yoyote akafanya naye mazoezi bila kutafuta kumpotezea heshima. Zayn alikuwa tofauti. Wakiwa wamekaa kwenye benchi wakinywa maji ya chupa ya plastiki yenye jua, Nayla alitamka kwa sauti ya pole, "Kwa nini hutumii maneno yako kunifanya nife kwa penzi lako kama wanavyofanya wengine?" Zayn alitulia sekunde kadhaa, kisha akasema, "Kwa kuwa wewe si mwingine, kwa kuwa ndani yako kuna vita na amani kwa wakati mmoja, na vita haishindwi kwa kupiga kelele, bali kwa kusubiri." Nayla alimtazama kwa macho yale makali aliyoyatumia kwa miaka mingi kujikinga. Lakini sasa macho yale yalikuwa yamelegea. Ngome yake ya tomboy ilianza kuonyesha ufa. "Zayn, usinijenge juu ya udongo," alisema kwa sauti ya unyonge isiyo ya kawaida kwake. "Siwezi kuwa kama wengine." Zayn alimtazama kwa umakini, kisha akanyanyuka, akachora duara kwenye mchanga. "Angalia huu mduara," alisema. "Wengine ni mstari, wewe ni duara, huna mwanzo wala mwisho. Siwezi kukufananisha na yeyote. Wewe ni somo jipya katika kitabu ambacho bado sijakisoma, lakini natamani nisome kila ukurasa, taratibu, kwa upendo." Nayla hakujibu. Aliketi kimya, akichora mstari kwa kidole chake ardhini. Siku hiyo waliagana bila kupeana namba za simu. Hakukuwa na kumbatiana wala kutumiana emoji. Kulikuwa na kimya kilichojaa maana. Lakini ndani ya Nayla, moyo ulianza kumtembea kwa miguu miwili. Hakuwa na usingizi usiku huo. Wiki iliyofuata ilikuwa ya tofauti. Nayla alianza kusubiri kila jioni kama Zayn atapita tena. Na Zayn alijua hilo. Alimpa nafasi, hakumwandikia ujumbe, hakumfuata. Alijua hisia bora huwa hazilazimishwi, huzaliwa kwa ukimya unaojua kusubiri. Siku ya Jumamosi, Nayla alimpigia simu ya rafiki yake aitwaye Kiwa, ambaye alijua kuhusu Zayn. "Hebu nipe namba ya huyo mshairi wako. Si kwamba namtaka, nataka tu kujua kama ana akili ya kawaida au anatumia mashairi kuficha upumbavu." Kiwa alicheka kwa sauti. "Umeshajikuta kwenye mashimo ya penzi eh? Namba ni hii." Dakika 10 baadaye. "Nayla, kama hujapoteza kalamu zako za upendo, nenda kesho kwenye jukwaa la vijana, saa 11 jioni. Si kwa ajili ya wengine, kwa ajili yangu. Zayn, nitakuja na shairi moja tu. Litakaa moyoni mwako kama doa lisilooshika." Jumapili saa 11 jioni, jua lilikuwa linaanza kupotea upande wa magharibi, rangi za dhahabu zikipaka anga. Uwanja wa jukwaa la vijana ulikuwa kimya, lakini wenye mng'ao wa hamu, kama palikuwa panangoja tukio lisilo la kawaida. Zayn alifika akiwa amevaa fulana nyeusi yenye maneno yaliyoandikwa kwa herufi kubwa: "Sio kila tomboy anahitaji kubadilishwa, wengine wanahitaji kueleweka." Aliingia na daftari la ngozi mkononi, jicho lake likitafuta sura moja tu, Nayla. Na alipoiona, akiwa amevaa sweta ya kijani kibichi, suruali ya kaki na kofia yake aliyopenda kuivaa nyuma mbele, lakini leo kulikuwa na tofauti. Uso wake ulionekana laini, kama alikuwa ameacha vita nyumbani. Walikutana katikati ya jukwaa. Watu wachache walikuwa pembeni wakicheza mpira wa pete, wengine wakisikiliza muziki, lakini kwao dunia ilipungua hadi mtu wawili tu. Nayla akamwangalia Zayn kwa sekunde kadhaa kisha akasema, "Sina maneno ya mashairi kama wewe, lakini nikikufikiria moyo wangu unapiga bila mdundo wa vita." Zayn akatabasamu, kisha akatoa daftari lake, akasema kwa sauti ya upole, "Hili shairi halijasomwa na mtu yoyote. Hili ni lako. Lina jina lako kwenye moyo wangu kabla hata halijaandikwa kwenye karatasi."
Kisha akasoma, Nayla, jina ambalo halihitaji kutamkwa kwa upole, bali kwa heshima. Umevaa sauti ya uthubutu, umekalia moyo wa simba. Lakini ndani yako kuna bustani ya maua yasiyopenda kuchezewa, hupenda kunyeshewa kimya kimya. Na mimi sitaki kuwa jua lako, nataka kuwa mvua yako ya kwanza, ile unayoikumbuka hata baada ya jua kuamka. Nayla hakusema kitu, alimwangalia tu, macho yakiwa yamejaa kitu kisichosemwa, lakini kina nguvu zaidi ya maneno. Kisha akasogea mbele kidogo. Zayn, wewe si kama wengine. Umevunja kila kuta niliyojenga kwa miaka mingi na hujatumia nyundo. Umetumia maneno yenye mikono. Zayn alinyosha mkono wake akaushika mkono wa Nayla bila nguvu, bila haraka. Sitaki kukuondoa kwenye ngome yako. Nataka kuingia ndani na kaa pale kama mgeni anayeheshimiwa. Walisimama kimya, mikono yao ikiwa imeunganishwa, nafsi zao zikizungumza zaidi ya midomo. Watu waliokuwa pembeni walianza kushangilia wakidhani ni tamasha jipya, lakini kwa Nayla na Zayn huo haukuwa mchezo wala maigizo. Huo ulikuwa mwanzo wa penzi halisi. Siku zilivyopita, walizoeana kwa namna ya kipekee. Hawakuwa wanandoa, lakini walikuwa zaidi ya wapenzi. Walikuwa washirika wa roho. Zayn hakuwa anamlazimisha Nayla kuvaa nguo za kike. Nayla hakuwa anajifanya mrembo ili kumpendeza Zayn. Zayn aliandika shairi moja kila siku, lakini si kwa ajili ya vyombo vya habari, bali kwa ajili ya Nayla peke yake. Nayla alianza kuandika mistari michache, si mashairi, bali maneno ya moyo wake aliyokuwa akificha kwa miaka mingi. Aliandika kwenye karatasi, kisha akamwachia Zayn bila kusema neno. Zayn alijua tomboy wake alikuwa anaanza kupenda kwa kina ambacho hakuamini kinawezekana, na hakumwogopa. Siku moja waliketi juu ya paa la jengo la zamani la ukumbi wa vijana. Zayn, Nayla alisema, unaamini katika upendo usioisha? Zayn alimtazama. Ninaamini katika upendo usiochoka, upendo unaojifunza kila siku namna ya kumpenda yule yule kwa njia mpya. Huo ndio ninataka uwe wetu. Nayla alifumba macho kwa sekunde chache, kisha akasema, basi nitaanza kujifunza kupendwa. Waliendelea kukutana kila jioni katika mitaa ya Moronda, kwenye vichochoro vyenye kuta za vioja, mabaraza ya mtaa yaliyojaa sauti za vijana waliokata tamaa na ndoto zilizojaa vumbi la mabadiliko. Lakini kati ya kelele hizo, upendo wa Nayla na Zayn ulikuwa kimya kimya kama mmea wa nyikani. Hauna mbolea, lakini unaishi. Lakini siku moja, upepo wa majaribu ulivuma, sio wa mapenzi, bali wa asili na familia. Mama yake Nayla, Bisinda, ambaye hakuishi naye bali alikuwa mbali, alimsikia binti yake ana uhusiano wa kimapenzi na hakusita kumpigia simu kwa hasira. Nayla, unajiita mwanamke halafu unatembea na kijana wa mashairi, mbona umetusahau tulikokulea? Mama alijibu kwa sauti ya upole isiyokuwa kawaida kwake. Sijabadilika na wala sidhani kama kuonesha upendo ni sawa na kupotea. Mwanamume wa kukutaka atakubadilisha uvae vizuri, si huyo anayekuacha na makofia yako ya kijeshi. Maneno hayo yalimuumiza Nayla, lakini hakuyaruhusu yamchafue moyo wake. Alienda moja kwa moja kwa Zayn na kumwambia kila kitu. Zayn alimshika mkono, akamwangalia machoni. Nayla, wewe ni wewe, na hiyo ndio sababu nimekuangalia hivi kwa miezi 3 sasa bila kuchoka. Mabadiliko yoyote yatakayokuja yawe ni ya moyo wako mwenyewe, si kwa sababu ya mimi au mama yako. Nayla alitetemeka kidogo. Alikuwa amezoea watu kumwambia badilika, lakini Zayn ndiye mtu wa kwanza kusema baki jinsi ulivyo, kwa sababu hapo ndipo penzi lako linanipata. Wiki kadhaa baadaye walitembelea kijiji cha Mlongoni kwa ajili ya tamasha la mashairi.
Zayn aliambiwa asome shairi moja tu kwa heshima ya tukio, lakini hakusoma lile aliloliandaa. Badala yake alisimama jukwani akasema, shairi hili si kwa ajili ya hadhira hii, ni kwa ajili ya mtu mmoja tu ambaye amebadili maana ya nguvu kwangu. Kisha akatazama Nayla machoni, akasoma kwa sauti laini. Unavaa suruali kubwa, lakini moyo wako ni laini. Unapiga kelele na kucheka kwa nguvu, lakini unapenda ukimya wangu. Unasema hutaki maua, lakini ulinipa nafasi kupanda bustani moyoni mwako. Wewe ni silaha, lakini usiku unahitaji bega. Mimi si shujaa, lakini nitakuwa pazia linalokukinga na upepo. Usibadilike Nayla, badilika tu ukiwa tayari, na nikikosa nafasi ya kushika mkono wako, nitashika kumbukumbu ya mshikamano wetu. Watu walipiga makofi, lakini Nayla hakucheka. Hakucheka kabisa. Alitoka jukwani taratibu, akamkumbatia Zayn mbele za watu wote kwa mara ya kwanza maishani mwake. Wakati huo, watu waliona Tom Boy, lakini Zayn aliona malkia wake, na Nayla aliona mpenzi ambaye hakumtaka avae sketi ili kumpenda. Upendo hauishi kwa maneno tu, hauwezi kulishwa kwa mashairi kila siku. Kuna wakati moyo huhitaji uhalisia, chakula, pesa ya usafiri na maisha ya kawaida yasiyo na pazia la mashairi. Zayn alianza kuona upande huo. Kipaji chake cha mashairi kilikuwa kinapendwa sana mitandaoni, lakini hakikuwa kinamlipa. Aliishi kwa kusaidiana na mama yake, ambaye naye hakuwa na hali nzuri sana. Alitamani kumpeleka Nayla sehemu nzuri, awahi kununua angalau mkufu wa jina lake, lakini mfuko wake ulikuwa mweupe. Walikuwa wamekaa kwenye uwanja wa wazi, miguu yao ikiwa juu ya mfereji wa maji uliokauka, wakitazama jogoo mmoja akichakura taka. Nayla akasema kwa utulivu, "Zayn, unajua ninaweza kusaidia, sio?" Zayn akamwangalia kwa jicho la mashaka. Kusaidia nini? Maisha yako, miradi yako, wewe mwenyewe. Usifikiri kwa sababu mimi ni msichana, basi nitakaa nikuangalie ukianguka tu. Zayn akatabasamu pole, akatikisa kichwa. Sitaki nikuchukulie kama msaada. Wewe ni mshirika, si mfadhili. Nayla aling'ang'aniwa macho yake. Na mshirika anaogopa nini? Kushiriki kwenye shida? Hivi unadhani nitakuwepo tu kwenye mashairi na busu jua linapotua? Zayn alinyamaza. Kwa mara ya kwanza alihisi aibu ya upendo uliotulia. Wiki iliyofuata, Nayla alianzisha mpango wake bila kumwambia Zayn moja kwa moja. Alikuwa na kipaji cha kutengeneza vinyago vya chuma kutoka kwenye vyuma chakavu. Kipaji alichojifundisha toka akiwa mtoto. Akaanza kuviuza kwa marafiki, kisha akaanzisha akaunti ya Instagram yenye jina The Iron Heart. Alimtumia Zayn kila siku video fupi bila kusema kuwa ni kazi yake. Mpaka siku moja Zayn alimpigia simu kwa mshangao. Unaona huyu mtu wa The Iron Heart anayeweka mashairi yangu kwenye vinyago vya chuma? Jamani, balaa! Nayla alicheka. Ulipenda kinyago chenye beti lako kuhusu bustani ya mvua? Nilikipenda mpaka nikatamani niwe nacho. Basi kesho jioni utapewa zawadi. Jioni ilipofika, Nayla alimleta Zayn sehemu ya wazi karibu na bustani ya mji. Palikuwa na meza moja, juu yake kuna kinyago kidogo cha chuma kimechongwa kama moyo wenye madoa ya mvua, na katikati ya moyo palikuwa na maandishi, wewe ni mvua yangu ya kwanza. Zayn alitulia, alitazama vinyago kisha akatazama macho ya Nayla. Ni wewe? Nayla akasema, nimeshindwa kukupa pesa, lakini naweza kukuonyesha kuwa ninaweza kupigana upande wako. Upendo si kulala na kumbatiana, ni kushona mshipa mmoja wa ndoto mbili tofauti. Zayn hakusema neno. Alimkumbatia Nayla kwa ukimya uliokuwa na maana zaidi ya shairi lolote alilowahi kuandika. Siku zile ziligeuka kuwa msingi wa maisha yao mapya. Hawakuwa na hela nyingi,
Lakini walikuwa na kitu cha thamani zaidi: usawa wa hisia, moyo ulio tayari kubeba na ndoano ya kuvuta kila mmoja pale anaposhindwa kuogelea. Walianzisha safu ya video mtandaoni inayoitwa Mimi na Tomboy Wangu, ambapo Zayn alisoma mashairi na Nayla alitengeneza vinyago vinavyoendana navyo. Ndani ya miezi 3 walipata wafuasi 20,000. Kampuni moja ya utengenezaji wa maonyesho ya kisanii iliwalipa safari ya kwanza nje ya mji kwenda kufungua maonyesho ya mashairi katika chuma.
Ukumbi wa sanaa wa mkoa wa Mashariki ulikuwa umetandwa kwa taa za rangi, mabango yenye picha ya Zayn na Nayla, na kauli mbiu moja iliyoteka hisia za wengi: mashairi katika chuma, mapenzi hayaumi, yanajenga. Zayn na Nayla walikuwa wamealikwa kama washiriki wa heshima katika tamasha la vijana wabunifu. Ilikuwa ni nafasi ya kwanza kwa Nayla kuonekana kama msanii, si tomboy tu, bali mwanamke mwenye mikono ya dhahabu. Lakini licha ya heshima hiyo, changamoto mpya zilianza kujitokeza kimya kimya. Siku ya maonyesho, waandishi wa habari walijazana ukumbini. Swali moja liliulizwa mara kwa mara: Nayla, unajisikiaje kuwa mpenzi wa Zayn? Au Zayn, ni jambo gani la Nayla linakuvutia zaidi kama msichana? Nayla alitabasamu nje, lakini ndani moyo wake ulianza kujaa mawingu. Mbona hawaniulizi kuhusu kazi yangu? Mbona sionekani zaidi ya kuwa mchumba wa mshairi? Alijiuliza kimoyomoyo. Zayn, kwa hekima yake ya moyoni, aliliona hili kabla hajalizwa. Hakumwambia maneno matamu tu, aliamua kutenda. Wakati Zayn alipoitwa jukwaani kusoma shairi kuu la tamasha mbele ya maelfu ya watu, mbele ya kamera za redio na televisheni, alisimama kwa utulivu. Alitoa daftari lake la ngozi, lakini halikuwa na mashairi. Badala yake, alitoa karatasi ndogo na kusema, "Leo siusomi utunzi wangu. Nitasoma kazi ya mtu ambaye kwa muda mrefu mlimtazama kama kivuli, ilhali yeye ndiye aliyechora mwangaza wangu. Nitasoma mstari kutoka kwa msanii anayeweza kutengeneza moyo wa chuma kwa mikono yake tu. Huyu si mpenzi tu, ni mbunifu, si kivuli, ni mwanga. Karibuni kumpokea Nayla Kipusa." Uwanja ulilupuka kwa shangwe. Nayla alisimama akiwa bado na vumbi la chumba cha sanaa kwenye mikono yake, lakini uso wake ulikuwa umeng'aa. Alipanda jukwaani na kusema, "Nilidhani mapenzi yangenipoteza jina langu, kumbe amenipa sababu ya kulisema kwa sauti kubwa zaidi. Na kama kuna kitu nimejifunza kutoka kwa Zayn, basi ni hiki. Upendo wa kweli haukufungi kwenye kifusi cha jina la mwingine, bali kikujenga kama mnara wenye msingi wa heshima." Walitembea pamoja usiku huo, mikono yao ikiwa pamoja, lakini mioyo yao ikiwa imeshikana zaidi ya kawaida. "Zayn," Nayla alisema kwa sauti ya chini, "asante kwa kuniona." Zayn alicheka. "Ningekosea kukupenda kimya kimya. Dunia inapaswa kujua kuwa mtu anayeweza kubeba chuma, anaweza pia kubeba moyo wa mtu kwa upole." Nayla alisimama, alimvuta Zayn karibu. Kwa mara ya kwanza, Nayla ndiye aliyembusu, bila shairi, bila maneno. Busu lililosema, "Sasa ninajua jinsi ya kupendwa na ninajua jinsi ya kupenda pia." Miezi miwili baada ya tamasha la mashairi katika chuma, jina la Zayn na Nayla lilikuwa gumzo kwenye vijiwe vya sanaa, redio za vijana na hata mitandao mikubwa ya Afrika Mashariki. Siku moja, Nayla akiwa dukani kununua vifaa vya kazi, alipokea simu kutoka kwa mtu asiyejulikana. "Hello Nayla Kipusa, tunakupigia kutoka East Africa Creatives Initiative.
Tumefuatilia kazi yako na Zayn na tungependa kualika nyote wawili kushiriki kwenye tamasha la kimataifa la mashairi na sanaa jijini Nairobi wiki 3 zijazo. Nayla alishikwa na butwaa. Alishika simu kwa mkono mmoja, mkono mwingine ukiwa bado na tongi la chuma. Alipomaliza mazungumzo, alihema kama mtu aliyepata ahueni ya roho. Kitu cha kwanza alichofanya, alipiga simu kwa Zayn. Unabiri nini? Aliuliza kwa msisitizo. Umekuta beti mpya? Zayn alijibu kwa utani. Hapana, safari mpya, Nairobi, tamasha la Afrika Mashariki. Tumewaalikwa pamoja. Kimya kikafata kwa sekunde 2. Kisha Zayn akasema kwa sauti ya kujaa hisia, tumefika mbali kipusa, kutoka mtaa hadi jukwaa la kimataifa. Tunasonga pamoja. Walianza kuandaa kazi zao. Nayla akatengeneza vinyago 5 vya kipekee, kila kimoja kikihusiana na moja ya mashairi ya Zayn. Aliita mfululizo huo Midundo Mitano ya Penzi. 1. Moyo wa chuma. 2. Pigo la bustani. 3. Duara la uvumilivu. 4. Silaha ya upole. 5. Uvuli wa mshikamano. Zayn kwa upande wake akaandika mashairi mapya 5, kila moja likiambatana na kinyago. Alikusudia kuyasoma jukwaani mbele ya mashujaa wa mashairi kutoka Kenya, Uganda, Rwanda na hata Sudan Kusini. Kila walipokutana kupanga ratiba, walicheka, walibishana kidogo, lakini kila kitu kilikuwa kinafungwa na busu au maneno ya kipekee. Tukifanikiwa au tukishindwa, bado tuko pamoja. Siku ya kuondoka ilifika. Walikusanyika kituo cha mabasi ya kwenda Nairobi. Nayla alikuwa amevaa koti lake la kijani kibichi, lile alilolivaa siku ya kwanza Zayn alipomwambia, wewe ni bustani inayonyeshewa kimya kimya. Zayn kwa mara ya kwanza alivaa kofia. Alisema, leo najaribu kuiga kipusa wangu, lakini bado sina sura ya tomboy. Walicheka wote wawili, lakini macho yao yalikuwa na mung'ao wa watu wanaojua wanaenda kwenye hatua mpya ya maisha. Si tu kwa ajili ya kazi, bali kwa ajili ya kuonyesha kwamba upendo haubadili mtu kuwa mwingine, bali huonyesha ubora wake halisi. Wakiwa kwenye basi, Zayn alimwambia Nayla, kuna kitu sijawahi kukuambia. Nilipoanza kukuandika mashairi, sikuwahi kufikiria kama tutapendana kweli. Nilijua wewe ni mnene kwa sauti, mgumu kwa uso, lakini moyo wako ulikuwa kimya chenye nguvu. Nilitaka kuusikia huo kimya, na leo kila siku nikiamka, najua bado nauhisi. Hiyo ni zawadi yangu ya maisha. Kulikuwa na mvua ndogo inayodondoka kama sauti ya piano, baridi ikipenya kwenye vichochoro vya jiji lililojaa taa zilizochoka. Hali ya hewa ilichora hali ya mioyo yao pia, mchanganyiko wa wasiwasi na furaha, ukimya na midundo ya matumaini. Zayn na Nayla walikuwa wamewasili Nairobi saa 4 usiku, wakiwa wamechoka lakini mioyo ikiwa na moto wa ndoto. Siku ya tukio ilikuwa imefika. Tamasha la East Africa Creative Convergence lilileta pamoja washairi wakali kutoka mataifa mbalimbali, wachongaji wa sanaa za chuma, mbao, picha na vinyago, lakini pia watu wa kawaida waliotamani kuona mapenzi yakiwa hai kwenye kazi za mikono na roho. Zayn na Nayla walikuwa wa mwisho kuwasilisha kazi yao. Walipewa dakika 12, dakika 6 kwa Nayla kuelezea vinyago vyake na dakika 6 kwa Zayn kusoma mashairi yanayoendana navyo. Jukwaa lilikuwa kubwa, taa zilikuwa kali na viti vyote vilikuwa vimejaa. Kulikuwa na ukimya wa heshima uliovutwa na uwepo wao. Nayla alisimama mbele ya kazi zake 5, vinyago vya chuma vilivyobeba hisia zaidi ya maneno. Alivalia kambati zake alizozipenda, lakini leo alifunga nywele kwa kitambaa kidogo. Alihisi huru, alihisi uzuri wa kuwa yeye. Akaanza kusema,
Naitwa Nayla Kipusa. Sijaanza kama msanii. Nilianza kama msichana aliyekuwa haamini kuwa anaweza kupendwa bila kulazimika kubadilika. Vinyago hivi ni safari ya moyo wangu. Kila mmoja kimebebwa na mistari ya mtu aliyeniona nilipokuwa nikijificha. Si kazi yangu tu, hizi ni hisia zangu, na leo si wawakilishi wanawake, na wawakilisha wote waliowahi kuogopa kupendwa kwa kuwa walidhani hawatoshi. Ukimya ukawa kimya. Hakukuwa na jicho lisilo na mng'ao wa mshangao. Kisha Zayn akasogea mbele, akiwa na fulana nyeupe, suruali nyeusi na daftari la ngozi liliochoka. Lakini sauti yake iliposikika, ukumbi mzima ukatetemeka kwa utulivu. Alisoma mashairi matano, kila mmoja likihusiana na kinyago, lakini shairi la mwisho ndilo lililomaliza kila kitu. Mimi na Tomboy. Sikupenda maua, sikuwahi kupeana zawadi. Nilipenda kutembea peke yangu, nikikanyaga vumbi la mtaa bila kubadilika. Lakini alipokuja yeye, hakuja na maua, alikuja na macho yanayojua kutazama na maneno yasiyoogopa ukimya wangu. Aliniandikia mistari, lakini hakutaka niyapende. Alitaka nijiangalie na nipende vile nilivyo. Niliogopa sana kupenda, lakini sikujua kuwa mapenzi sio tishio, ni nafasi ya kupona.
Watu walishangilia, walishindwa kuamua walishangilie mashairi au vinyago, lakini walijua kitu kimoja: wameshuhudia hadithi ya mapenzi halisi iliyojengwa si kwa maneno matamu pekee, bali kwa uaminifu na uelewa. Baada ya tamasha, walikutwa na wanahabari, waandaaji wa maonyesho makubwa na hata wachapishaji waliotaka kuchapisha kazi zao. Lakini walipopewa nafasi ya kuchagua mkataba wa mamilioni au nafasi ya kufundisha vijana mitaani, walichagua kufundisha. Walirudi Moronda, lakini sasa si wapenzi tu, walikuwa mfano. Walifungua kituo chao cha sanaa, Ni Dundo ya Ndani, kituo cha kuwapa vijana nafasi ya kueleza hisia zao kupitia mashairi, vinyago, sanaa ya uchoraji na muziki. Upendo wa kweli hauhitaji kubadilisha mtu awe unavyotaka. Unahitaji heshima ya roho yake, uhuru wa asili yake na ujasiri wa kuubeba hata kama haueleweki kwa wengine. Nayla na Zayn walitufundisha kuwa mtu mwenye moyo mgumu si kwamba hataki kupenda, mara nyingi anangojea mtu wa kusikiliza sauti yake isiyosikika. Na mtu mwenye mashairi matamu si lazima awe tapeli wa hisia, anaweza kuwa daktari wa roho aliyechoka. Upendo si tamu kwa sababu ya maneno yake, ni tamu kwa sababu ya kazi yake ya ndani: kubeba, kujenga, kusubiri na kuamini. Na mwisho wa yote, kama moyo ukipata nafasi ya kuonekana bila kuhukumiwa, utaamua kupenda bila kuogopa.
Umesikia hadithi, lakini sio hadithi ya kawaida. Hii ilikuwa mapigo ya penzi, sio tu ya maneno ya mdomoni, bali mapigo ya kweli ya moyo. Nayla hakuwa rahisi kupenda, Zayn hakuwa wa kawaida kuandika, lakini mioyo yao miwili ilikubaliana bila masharti. Leo tumejifunza kitu kimoja muhimu zaidi ya mapenzi, kuwa upendo wa kweli hauhitaji tafsiri, unahitaji ujasiri wa kusikiliza na kuishi ndani yake. Kwa kila tomboy anayehisi hatoshi, kwa kila mwanaume anayejua kupenda kwa maneno na vitendo, hii ilikuwa kwa ajili yako. Na kama ulihisi chochote, hata chembe ya hisia, basi moyo wako bado uko hai na uko mahali sahihi. Hapa ni Baletse Tales na mimi ni Judith. Nitakupeleka kila mara kwenye sehemu ambayo moyo wako haujawahi kufika. Lakini bado hujaona yote. Bado hujasikia hadithi ya mapenzi kwenye kivuli cha kaburi. Bado hujasikia kilio cha mtaa kilichogeuka wimbo. Bado hujasikia sauti ya maiti ikipiga hodi kwenye simu ya mkononi. Usipotee, jina ni lile lile, Baletse Tales, mahali ambapo simulizi huishi zaidi ya maneno. Subscribe, fuatilia na kuwa sehemu ya familia. Kwa sababu hapa hadithi hazisikilizwi tu, zinapumulia rohoni. Tunakusubiri kwenye hadithi inayofuata na hakika hautaamini masikio yako. Usiku mwema,
Au heri ya mchana, popote ulipo, upendo wa kweli ukufuate.